Haleluya, ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba nichukue nafasi hii kwa salimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgal, na naomba niwakaribishe katika kipindi hiki ambacho Mungu wetu amekiandaa kwa ajili yetu. Kuna neno ambalo analo kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kutia moyo na kwa ajili ya kutupa kuendelea mbele, kuona utukufu wake na kujua kwamba Bwana ni mwema kwa ajili yetu na kila linalotokea kwetu ni kwa ajili ya utukufu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka nisome katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura 17, nitasoma mstari wa 54 mpaka mstari wa 58. Biblia inasema, naye Daudi akakitwaa kichwa cha yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, akamwambia Abneri jemadari wa jeshi, "Je, Abneri kijana huyu ni mwana wa nani?" Abneri akamjibu, "Ee mfalme, kama aishivyo roho yako, mimi siwezi kusema." Basi mfalme akasema, "Uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani?" Hata na Daudi alipokuwa yu arudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, "Wewe kijana, u mwana wa nani?" Naye Daudi akamjibu, "Mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehemu." Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Kile kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe ndugu zangu katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi, nataka kusema kwamba adui yupo ili akutambulishe. Adui yupo ili akutambulishe, au kwa maneno rahisi sema kutambulishwa na adui. Nataka kuongelea kuhusu kutambulishwa na adui. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Habari hii nyote mnaifahamu ndugu zangu ambao mnasoma Biblia na mnafuatilia maneno ya Mungu. Nyote mnamjua Daudi, alikuwa ni mwana wa mtu mmoja anaitwa Yese wa kule Bethlehem ya Yuda, na alikuwa akichunga kondoo wa baba yake kama ambavyo wote tunajua. Maisha yake pamoja na umaarufu wake wote ulikuwa unaishia katika familia yao, pengine na kijiji chao. Hakuwa Daudi ambaye anaweza kuwa na jina linalopita mpaka wa kijiji chao. Alikuwa anajulikana kwao kwenye familia, pengine na baadhi ya watu katika kijiji cha Bethlehem, lakini hapakuwa na watu wanajua Daudi mwana wa Yese ni nani katika maeneo mengine ya nchi ya Israeli kipindi hicho. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimuumba Goliati. Ashukuriwe Mungu ambaye alimfanya Goliati akawa ni mtu wa vita tena maarufu sana katika jeshi la Wafilisti. Ashukuriwe Mungu aliyemfanya Goliati kuwa mtu mwenye kiburi na dharau kubwa sana, hasa hasa dhidi ya taifa la Mungu Israeli. Ashukuriwe Mungu aliyemuumba Goliati kuja ili kwamba aje atukane majeshi ya Bwana, majeshi ya Israeli. Ashukuriwe Mungu aliyemleta Goliati katika vita, katika kipindi Daudi amekwisha kupakwa mafuta na Samueli huko Bethlehem, huku akiendelea kuchunga kondoo wa baba yake. Ashukuriwe Mungu aliyesababisha mzee Yese kumtuma Daudi kwenda kuwaona ndugu zake wa hali gani kule vitani, pamoja na mkuu wa kikundi chao au kikosi chao. Ashukuriwe Mungu aliyemleta Goliati kipindi Daudi amefika kwenye eneo la vita na kuwaona ndugu zake wanavyotukanwa. Ashukuriwe Mungu Aliyesababisha Goliati akafika na Daudi yupo, akatukana matusi yote aliyoweza kutukana, Daudi akiwa anayasikia. Ashukuriwe Mungu, kwa sababu ni kwa ajili ya kuinuliwa kwa Daudi na kutambulishwa kwa Daudi, Goliati alizaliwa. Goliati alizaliwa kwa kusudi hilo, ili asababishe Daudi kuinuliwa. Goliati alizaliwa kwa kusudi hilo, ili asababishe Daudi kutambulikana. Ashukuriwe Mungu ambaye aliwakutanisha siku hiyo. Ashukuriwe Mungu aliyesababisha watu wengine wote wakamwogopa Goliati, ili Daudi apate fursa iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili yake. Ashukuriwe Mungu ayatendaye hayo kwa ajili ya kumtambulisha yeye aliyekusudiwa kutambulishwa na kwa majira yaliyokusudiwa kutambulishwa. Nimesema adui hayupo ili uangamie. Adui hayupo wala hasemi yote anayosema ili kwamba uchafuke wala uangamie. Ashukuriwe Mungu anayewafanya watu wanakusema kama wanavyokusema vibaya. Ashukuriwe Mungu anayefanya watu wakutukane kama wanavyokutukana na kueneza jina na sifa zako kwamba ni mbaya wakati si mbaya, kwa sababu wasingeinuka kusema hivyo, kuna watu wasinge kufahamu, wasingeinuka kuyasema hayo. Kuna watu wasingejua upo, kuna watu wasingejua hata uwezo ulionao na neema ulionayo. Ni kwa namna hiyo hiyo ya kukusema vibaya na kukuchafua, ni kwa namna hiyo hiyo wanakutambulisha, kwa sababu kila anayekusikia atataka akufahamu. Kila ambaye atashuhudia atataka akufahamu. Kila unaposimama na kushinda kila maneno mabaya kwa mema na kunena mema mahali pa mabaya, watu watataka wakujue wewe ni nani. Wasiokujua watakutafuta wakujue wewe ni nani, na wakija watakuona jinsi ulivyo, watagundua unavyosema sivyo ulivyo. Umetambulishwa tayari, umeongezewa umaarufu tayari. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Daudi akainuka akawauliza watu walio karibu naye, huyu mtu anayetukana watu wa Mungu ni nani? Wakamweleza, huyu mtu ni balaa, huyu mtu ana nguvu sana, huyu mtu anatisha, akiongea wote tunatetemeka hapa, hakuna anayethubutu, hapatikani mtu. Kauliza, kwani mtu akienda kupigana naye akamua, atafanyiwa nini? Atapewa nini? Atapata nini? Wakasema, mfalme amesema atamwozesha binti yake. Pili, jamaa yake watakuwa huru katika Israeli, hawatatozwa kodi kabisa, na halafu atamtajirisha sana. Akasema, okay, naweza kunipeleka kwa mfalme nionane naye? Daudi aliinuka, sorry, Goliati aliinuka ili Daudi ajulikane kwa mfalme. Nini kingesababisha Sauli akamtafuta Daudi ili amfahamu? Nini kingesababisha Sauli mfalme atake kufahamu mchunga kondoo wa Bethlehemu? Nini kingemfanya atake kujua jina lake? Nini kingemfanya wakutane uso kwa uso na kuzungumza? Ni kwa sababu kuna Goliati. Na wewe unayejifanya Goliati kwa baadhi ya watu wa Mungu, unayejaribu kujifanya tishio kwa watu wa Mungu, Mungu amekuinua ili uwainue.
Ungejua wale unaotaka uwashushe, njia hiyo hiyo unayoitumia kuwashusha ndiyo njia hiyo hiyo unayoitumia kuwainua. Njia hiyo hiyo unayojaribu kutumia kuwafuta ndiyo njia hiyo hiyo unaitumia kuwatambulisha. Usingeendelea na kazi hiyo, lakini kwa sababu umeinuka ili wengine waliolengwa na Mungu watambulike, basi endelea, maana unawatambulisha. Endelea na shughuli hiyo, maana shughuli hiyo ni njema sana, inawafanya wainuke zaidi, inawainua zaidi. Na Mungu aendelee kukutia nguvu kabisa, uendelee bila kuacha, maana ukiendelea bila kuacha utawainua bila kuacha. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Biblia inasema Daudi akafika, Sauli wakaongea mpaka akampa ruhusa na kibali kwenda kupigana na Goliati. Kaenda Goliati akamwangalia, akamtukana sana. Biblia inasema akamlaani kwa miungu yake. Daudi naye akamwambia, laana hazinitishi, ninakukabili kwa jina la Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu wa yale majeshi unayoyatukana ndiye nakukabili kwake. Leo utanitambulisha, maana nikisha kupiga waliojua umaarufu wako kwa namna wingi wao ulivyo na mipaka yote ambayo umaarufu wako umeenea, nikishamaliza kukuua, ndivyo wingi watakaonifahamu utalingana na wingi wa watu waliokufahamu. Ushujaa wako ulivyojulikana sana maeneo mengi kwa watu wengi, ndivyo ushujaa wangu nikisha kuua utajulikana maeneo mengi sana kwa kadri ya mipaka ushujaa wako ulikofika, ndipo ushujaa wangu utakapofika. Vile ambavyo ulifunika mashujaa wengine wasitambulikane kwa sababu ushujaa wako uliwazidi, ndivyo ambavyo leo ushujaa wako utafunikwa na ushujaa wangu utainuka juu ya ushujaa wako. Wewe utazimika wakati mimi ndio jina langu linaanza kung'aa. Wakati wewe unazimika, utazimika ili ning'ae. Kwa hiyo wakazungumza, Daudi akampiga jiwe la uso, pajini pa uso, likapasua fuvu la kipajini pa uso, likaingia ndani ya ubongo. Goliati akaanguka akafa. Daudi akamkimbilia akamkata kichwa kwa panga lake mwenyewe. Na mimi nakwambia usihofu aliyekuja na silaha na ukubwa wa silaha alizokuja nazo kukukabili. Amezileta ili zimwangamize yeye mwenyewe. Daudi hakuwa na panga kama wewe ambavyo huna silaha. Unaona kama maadui zako wana nguvu kuliko wewe, wala hilo usikutishe. Unaona kama silaha za maadui zina nguvu kuliko za kwako, wala usiogope, kwa sababu hizo silaha ni kwa ajili ya uangamivu wao wenyewe. Wataleta silaha nyingi ili ziwaangamize, na wewe huna silaha. Silaha za maadui zako ndizo zitakazoangamiza, nawe utateka nyara. Daudi akachukua upanga wa Goliati akautumia kumkata kichwa Goliati mwenyewe. Ameleta upanga kwa ajili yake mwenyewe. Daudi akainuka, ameinua kichwa juu cha Goliati, watu wakashangilia. Mahali neno ninalosema linapoanzia ni ule utambulisho. Daudi alipokuwa yu arudi katika kumuua huyo Mfilisti, naye anacho kichwa cha huyo Mfilisti mkononi mwake. Wakati bado anakuja hajafika, mfalme anataka ajue jina lake. Kumbe mwanzo wakati wanaongea alimdharau kiwango kwamba hakutaka kujua hata jina lake, wala hakutaka kujua hata ametoka wapi. Aliongea naye kama haamini hicho anachosema kinawezekana.
Kwa alizungumza naye kwa dharau, na hata alipomtuma nenda, alimwambia nenda, akijua haka katoto kanaenda kuangamia, kanaenda kujiangamiza kenyewe. Hakujali, aliona ni kakitu tu, hakafai, wacha kaangamie, maana kanajifanya kanatuzidi sisi zote tuliotangulia. Unajua, waliokutangulia wakati mwingine wakudharau, wanaona kama hutaweza kitu. Waliokuwepo kabla yako wanadhani kama wewe huna unachoweza. Wala usijali, wewe nenda kwa jina la Bwana, songa mbele kwa jina la Bwana. Watasema anaenda lakini hataweza, watasema anajaribu lakini ataanguka, ataangamia. Wewe nenda kwa jina la Bwana. Kuna siku watakuulizia jina lako. Kuna siku watataka kujua wewe ulizaliwa wapi. Kuna siku watataka kumjua baba yako ni nani. Kuna siku watataka kujua mchungaji wako ni nani. Kuna siku watataka kujua unasali wapi. Kuna siku watataka kujua ulisoma mpaka darasa la ngapi. Kuna siku watataka kujua unafanya biashara gani. Kuna siku watakuja kwa wateja wako, maana watajua hata biashara yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameweka mtu wa kukutambulisha, naye yule mtu wa kukutambulisha ana sura ya adui, ana mtazamo wa adui, anaongea kama adui, ananena kama anataka kukua, ananena kama anataka kukuangamiza. Kumbe lugha hiyo hiyo ndio inakutambulisha, matendo yanayotenda ndio yanakutambulisha, ndio yanakupa jina. Daudi akaja, Sauli akauliza kwa jemadari mkuu wa majeshi yake, huyo mwana huyo kijana ni mwana wa nani? Yule naye hamjui. Walimwona naenda tu, wakasema kache kaende kakafe. Hata jemadari Abneri mwana wa Neri hakutaka kujua huyu kijana ni nani na ni wa wapi. Naye anaulizwa hajui, akasema bwana wangu, kama roho yako ishivyo, siwezi hata kusema, maana simjui, sijajaribu hata kumuuliza, sikujali hata kutaka kumfahamu. Akamwambia muulize. Akaenda kakauliza, kakasema mimi ni mwana wa Yese, mtu wa Bethlehem, mtumishi wako. Akatambulishwa tokea siku ile. Sauli akamtaka, akamwambia usirudi kuchunga tena kondoo, kuanzia sasa utakuwa mlinzi wangu, utaishi ikulu, hautakuwa mtu mchunga kondoo wa kule Bethlehem. Akatambulishwa nafasi yake. Nisikilize, namalizia kwa kusema Daudi alivyong'aa kutokea siku ile, Goliati alizimika kutokea siku ile. Kuna watu wanakuja ili wazimike mbele yako, ili wewe ung'ae kutokea hapo, ili na wao wazimike kutokea hapo. Goliati akazimika kutokea hapo na Daudi akang'aa kutokea hapo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mungu aliye mwema akutimizie hayo niliyosema asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, naomba nikushukuru kwa sababu kuna watu walishawa na hofu kwa sababu kuna maadui. Leo ninatamka katika mamlaka ulionipa ndani ya jina la Yesu kwamba maadui hao watambulishe. Mungu, tende jambo linalowatambulisha kupitia hao maadui zao katika jina la Yesu, na neema yako iwafanye wang'ae wakati majina ya adui yanazimika katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, pokea sifa na utukufu, maana hayo umeyatenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen.